Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ismi Ajma bin Masud. Ma ismuk?
Naitwa Samiri Abdallah Suleiman.
Oh, mashallah. Aina tadhhab?
Aina nini?
Aina tadhhab?
Kiukweli umeniacha. Usione nimevaa kanzu kazani kwamba najua kuongea Kiarabu. Hili ni vazi tu, leo nimevaa hivyo yani. Lakini sijui hapo umemaanisha nini. Nimebahatisha ile ya mwanzo tu ulivyoniuliza jina lako nani na mimi nikakutajia jina. Baada ya pale sasa hapo kuna kuendelea hapa. Utatia aibu bure. Nipe tu unamaanisha nini?
Mimi nakuuliza unaelekea wapi?
Nimetoka kuangalia kiwanja changu hapo mbele hapo. Sasa hivi naelekea nyumbani kupumzika.
Umependeza sana, umevaa vizuri. Hata harufu ya udi wako imefanya imenivutia sana.
Oh. Asante sana, lakini shukrani za kipekee zimwendee mke wangu kwa sababu yeye ndo aloniwezesha mimi leo kunukia kama hivi, na hata ili vazi yeye ndo alonishauri kwamba leo mume wangu vaa kanzu. Kwa hiyo sifa zako nimezipokea na nikifika nitamwambia mke wangu, kwa kweli udi ulioninyunyizia huu watu wamependa sana na wamefurahi sana. Asante pia na wewe.
Sawa.
Wow, mume wangu.
Wow. Mshindaji.
Salama.
Penda.
Penda Nakumisi pia zako kutoka.
Niko nimekumisi sana. Salama, sio mshindaji.
Niko poa mimi.
Na pongezi zako.
Niambie.
Wakati natoka kuangalia kiwanja, huwezi amini, kuna mtu amesifia sana hii perfume ulionipulizia. Kwa hiyo, hongera zako.
Kwa umesema nani kakusifia vile?
Ni mdada. Na sasa baba namfahamu simfahamu. Akaanza kunisalimia, alinisalimia, ndo akaanza kusema wewe kaka, mashallah. Nikamwambia mambo yote kafanya mke wangu haya.
Kwanza mmeanzaje hadi mnafikia hatua ya kusifiana? Afu wewe ni mume wa mtu kumbuka.
Yeye amependa tu ziwe tu ninavyonukia hivi. Sio sababu alikuwa anania mbaya. Na hata kumjua simjui. Na nilivyomaliza pale kunisifia mimi huyo kaondoka zangu.
Sijapenda hivi wewe mdada naanzaje kusifia wewe? Afu wewe mume wa mtu.
Kwa umenuna.
Sijapenda.
Sawa.
Na ulikuwa umekataa kuvaa hiyo nguo yake.
Bwana. Sasa mimi ngoja niingie ndani kwanza. Nikaeke simu yangu chaji afu nakuja.
Sawa, utanikuta.
Sawa.
Nakupenda.
Mayala, nataka umfikishie salamu bosi wako.
Wewe mama wewe. Unajuaje kama mimi naitwa Mayala?
Nakufahamu, wewe ni Mayala, unatokea Kahama, kabila lako ni Msukuma. Kamwambie bosi wako nimempenda sana.
Wewe mama wewe. Sasa mimi nimetokea Kahama. Wewe ulishawahi kufika Kahama? Alafu unaniambia nikamfikishia bosi wangu taarifa. Wewe unampenda. Wewe ni nani?
Ajmina. Ukizipeleka salamu zangu sehemu husika, nitakupa zawadi nzuri sana.
Zawadi. Hiyo zawadi itakuwa zawadi gani? Nataka nijue kwanza, kwa sababu mimi huko nimekuja kutafuta hela. Mimi nataka hiyo zawadi iwe hela. Umeona? Nimetoka kule Kahama, nimekuja hapa mjini mimi nimekuja kutafuta hela. Umeona? Maana mimi ukiwa kule Kahama mpaka kwanza uvuke ukagongwa, halafu ndio uje Kahama. Umenielewa?
Sawa, usijielezee sana. Fikisha salamu kwa bosi wako.
Sasa mimi nataka hiyo zawadi iwe hela. Si utakuwa unanielewa? Maana ukisema kwamba akima wa mjini abana baba. Wajana kuja kale wangu. Ila akaingira kale ni changanya. Hivi mimi Mayala kweli nizipeleke hizi taarifa kwa bosi wangu? Hivi nitakuwa najitambua kweli mimi? Mtoto mzuri kama yule ananiambia eti mpelekee taarifa bosi wako kwamba eti mimi nampenda sana. Nampenda. Angekuja kwangu. Oh, Mayala bwana, mimi nimekuona wewe nakupenda. Anakuja tu pale getini, tunafanya ya kwetu, bosi akitoka namuingiza ndani, tunamalizana. Alafu anakuja eti mimi nataka nikupeleke kwa bosi. Wewe, mimi hii sipeleki, na simwambii bosi na sipeleki hizi taarifa.
Wewe, mbona unakuwa mkaidi sana? Yaani sura yako haiendani kabisa na matendo yako.
Wewe tata wewe. Umekuja kuja hapa. Wewe ni mchawi.
Peleka hizi taarifa sehemu husika, na usipomfikishia hizi taarifa bosi wako utakiona cha mtema kuni. Nitahamisha hiyo jinsia yako, nitaiweka mgongoni. Habari yako?
Salama kwema.
Kwema. Witi, wewe ni mshauri mzuri sana, unawashauri watu vizuri. Muda mwingine mimi nakuaga na matatizo, sina hata kunishauri. Ni marafiki zangu ninao, lakini nikiwafuata wakanipe ushauri, wananishauri vibaya.
We dada, ushauri? Wewe umejua kama mimi mshauri? Umejua jina langu na wewe ni nani?
Mimi naitwa Ajmina. Kama hutojali naomba tuwe marafiki basi.
Marafiki? Yaani hunijui, sikujui, unanifuata kwamba tuwe marafiki. Wewe umeniaminije kama mimi naweza kuwa rafiki yako?
Yaani kwa jinsi nilivyokuona ni mdada fulani hivi ambaye hauna mambo mengi, mstaarabu, mtulivu. Ndio hivyo nimependa tuwe marafiki.
Nataka nisafishe hii gari ipendeze.
Ndio naisubiria isafishe haraka.
Yaani leo ing'ae kabisa kama vile imetoka dukani ikiwa mpya. Alafu siku zingine bosi ukiwa unatoka kazini kule, ukifika hapa na mimi unanifundisha kufanya hivi ili kusudi na mimi nijue, hata kama ukiweka hapa na mimi naisogeza hata kwa pale pembeni.
Unataka kujua gani?
Ili kusudi hata kule kijijini siku moja nikipiga picha wakiona, na mimi waone kama nafanya hivi bosi.
Ah.
Alafu bosi mimi na salamu zako.
Kutoka kwa nani tena salamu?
Bosi, juzi nimeongea na mama kule kijijini.
Ndio.
Nikamwambia kwamba umeniongezea mshahara. Akafurahi sana mama.
Ndio.
Akafurahi sana mimi kuniongezea mshahara bosi. Yaani amesema kwamba amenipongeza, nafanya kazi vizuri. Umeona? Kwa hiyo kanipongeza sana mama yangu.
Sawa.
Akasema kwamba kumbe mwanangu wewe ni mwaminifu, unafanya kazi vizuri.
Sawa. Sawa.
Kwa hata mimi bosi nimefurahi sana kwa kuniongezea mshahara bosi.
Ah, usijali, na ukiongea naye tena mama mwambie mimi mwenyewe pia namsalimia. Basi Mungu nijiandae hapo. Wewe ukimaliza utanishtua.
Hamna shida bosi.
Haya.
Ngoja nimalizie. Yaani mimi nakwambia hivi, bosi anavyonikubali, ananikubali sana. Yaani siku tu bosi akifa, yaani kwenye mali zake mimi nahusika kabisa kwenye urithi. Lazima tutakuwa shaniandika. Wanandugu wanasema tu kwamba tutagawanya mali za wanandugu. Mimi nakimbilia tairi ya gari. Sema huu ndio urithi wangu. Nikienda kule kijijini tairi ya gari nakuwa naendesha hivi na watambia kwamba na mimi nimeshanunua gari. Hapo bado tu kuleta yale mavyo na kuanza kwenda Kariakoo huko. Watu tunapendwa na mabosi.
Fanya tu kazi za kiasala asala tu, za kiasala asala. Siku moja nimechukua kile kioo, anza kushangalia chumbani na
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi, haujapata ujumbe wangu?
Ujumbe gani?
Haujafikishia ujumbe wangu wowote?
Hapana, sijafikisha ujumbe wowote. Alafu nilikuwa naombi. Please. Mimi ni mume wa mtu. Kwa hiyo nilikuwa naomba haya mazoea siyataki. Mimi ni mume wa mtu, na mheshimu mke wangu, naheshimu ndoa yangu, na haileti picha nzuri akapita akatuona tumesimama mazingira haya. Itakuwa si vizuri. Na kwa afya ya ndoa yangu ndo kabisa. So, ninachokuomba iwe ndo mwanzo na mwisho leo.
Lakini Samiri, nilikuwa naomba unisikilize, nina jambo muhimu la kuongea na wewe.
Hebu kuwa muelewa. Naomba na mimi nisikilize. Sihitaji mazoea.
Na hamu mwenzenu, na hamu kuyahadithia, oh, na hamu tena nina hamu kuyasimulia.
Ma ismuk?
Utani kama utani, tulianza
Naitwa Samiri Abdallah Suleiman.
Oh, mashallah. Aina tadhhab?
Aina nini?
Aina tadhhab?
Kiukweli umeniacha. Usione nimevaa kanzu ukadhani kwamba najua kuongea Kiarabu.
kanifanya kitu gani? Mbona imekuwa mara doa la koko umenipata mwewe, wallahi nyinyi ni mtihani. Hata makosa yafanye yeye, mimi ndo naomba samahani. Ona anacheka kama mazuri, si anajua kabisa ameniteka kwa kisina shughuli. Eti kumwacha naanzaje hata kusepa, natoa wapi jeuri? Na kwenye koma kaeka nukta, kanitia na kufuli. Baby mimi hapa tobani, nimeoza da ya Rabbi sihemi. Hizo raha za
Mume wangu. Mume wangu. Wewe umekaa afu muda wa kulala huu.
Nakuja mke wangu. Wewe ungeanza tu kulala kwanza.
Hapana mume wangu. Siwezi nikalala bila wewe. Nakupenda.
tukikosa stule ndo suna
Twende tukalale.
Sawa.
kula kwenye mkeka.
Basi tangulia, mimi nakuja.
Unijue vizuri nkinuna mie ndo nadeka. Usijidhani kiburi uniache nikaja kushika.
We Mayala, we. Mayala! Acha mawenge wewe mtoto wa kiume. Kwa nini hujafikisha salamu zangu kama nilivyokuambia?
Umeingia hapa, wewe ni mchawi? Wewe ni mwanga?
Na kutuma tena. Fikisha ule ujumbe, na usipofikisha utakiona cha mtema kuni.
Wewe kama kabisa mimi kulikule fatafata hapa. Mimi ni wewe kama ni mchawi, wewe kama ni mwanga, hapa umefeli. Mimi nimepigwa chaladi kwenye nywele. Pumbavu, nataka kushusha lungu wewe.
We mjinga wewe. Nisikilize kwa makini. Naitwa Jini Ajmina. Sio binadamu wa kawaida kama unavyofikiria. Sasa nakupa nafasi ya mwisho. Peleka zile salamu nilizokuambia kwa bosi wako. Usipofanya hivyo utajuta kuzaliwa.
Nakuelewa mama. Nakuelewa taarifa. Sasa fikisha taarifa.
Kusipa natoa wapi jeuri? Na kwenye koma kaeka nukta, kanitia na kufuli.